In case ya ufahamu bwana, Tanzania kila mtu ni mfalme kwenye kingdom yake, yani kila mtu anajiona yeye ni bora kwenye sehemu aliyokuwepo. Na hii hapa imetokea kwa msanii wa singeli kutokea nchini Tanzania ambaye ni MZEE wa BWAX. By the way, kabla ya kuendelea mbele zaidi, nataka nikukumbushe tu kwamba kwenye singeli tuna wasanii wengi sana. Wengine wanafanya vizuri na wanajulikana, lakini wengine wanafanya vizuri na hawafahamiki, na wengine wanaimba tu, wao wanaimba kujifurahisha. Sasa kwenye hawa wanaofahamika wamekuwa ni wengi sasa hivi. Kuna Dulla Makabila, kuna MZEE wa BWAX, kuna Meja Kunta, kuna watu wengi ambao wanafanya singeli, especially watoto wa kiume. Wanawake tuna mtu kama vile Snura, tuna watu ambao pia wanajishughulisha na mziki huu hapa. Lakini sasa kupitia mziki wa singeli ama hao wote wanaofanya singeli, basi utambue kwamba eti MZEE wa BWAX ndiye tajiri ambaye anafanya singeli, yani ni msanii wa kwanza ambaye anafanya singeli na ana pesa. Amefunguka kupitia kipindi cha Empire pale EFM, na alieleza na kuweka wazi kwamba yeye ndio msanii wa kwanza mwenye hela anayekula bata kuliko wasanii wengine wote wa singeli, na anamshukuru Mungu kwa kumpa riziki hiyo hapo. Maisha yake yanaendelea ama yanasonga. Sasa kwenye hii kula bata na kuwa na pesa ndio imekuwa na doubt kwa watu wengi kwamba inawezekanaje MZEE wa BWAX, mbona MZEE wa BWAX kama vile yuko sasa hivi yupo kama kimya fulani hivi na wenzio wanatoa nyimbo pap bandika bandua bandika bandua. Ukimwangalia mtu kama Dulla Makabila ametoka kutoa ngoma yake ya Pita Huku, imefanya vizuri na imeshikilia namba 1 YouTube kwa muda mrefu, na aliweka post ya kusema kwamba yeye ndiye msanii wa kwanza wa singeli kukaa kwenye trending. Hakuna ngoma ya singeli ilishakaa trending YouTube, na akajisifia sana. Lakini pia ukija kwa Meja Kunta ni mtu ambaye anajitamba sana. Anasema kwamba yeye kwanza akubali kabisa washikaji, yani yeye anakaaga anafanya kazi mwenyewe mwenyewe kwa sababu anaamini kwamba wasanii ni wanafiki sana. Yeye yupo kwenye ulingo wake ama kwenye uwanja wake. Lakini pia kuna mtu kama Msaga Sumu, naye pia anafanya mziki, lakini MZEE wa BWAX ameeleza kwamba sasa hivi yeye ndo king, yani yeye ndo msanii mwenye pesa na anakula bata. Kwa wakina Manfongo, wakina Sholo Mwamba watulie, king is here, MZEE wa BWAX. Sasa nakuachia wewe kama shabiki wa mziki wa singeli, unadhani katika wale wote ambao unawajua wanaofanya singeli ni nani ambaye unahisi atakuwa na maisha mazuri ama unamuona? Maana wengi tunakaa nao mtaani, kwa hiyo wewe unaweza ukafahamu. Kama unakaa karibu na MZEE wa BWAX mwenyewe unaweza ukathibitisha kusema hey, mshikaji kweli na ball anakula maisha. Kama unakaa karibu na Meja Kunta basi sema hey, Meja Kunta ndo mtu mwenyewe. Mtu yoyote ambaye unahisi anaweza kaa na maisha mazuri kwenye upande wa singeli, unahisi ni nani? Kati yao niliokutajia na wengine ambao unawafahamu wewe, kwa sababu wasanii ni wengi. Mimi naitwa Lisike, hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time, thank you for listening. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.